Haidary Mchanjo, tumekuja kwako kufanya interview, ukatuambia kwa ni ushindi ni uhakika. Leo umepoteza, unalipi sasa la kuambia mashabiki zako?
Mimi mashabiki zangu nikipenda, nadhani wao wenyewe game wameiona, mchezo wameuona. Hizi ngumi na dogo amecheza vizuri, ameonyesha uwezo wake fresh, na mimi nimecheza na watoto wameona ngumi nilizozicheza. Ila kwamba kingine alikuwa ananisumbua sana sababu ni mfupi sana. Mimi sikutana na bondia mfupi kama Ujanki. Ila vile vile kingine amejitahidi, ameweza vizuri. Sababu mimi ni bondia mkongwe. Na yeye wala hajaonyesha ngumi yote ya kunisumbua mimi kwa sababu hana madhara. Ila nikipenda kumwambia Meja Semunyu, kwanza nikipenda kumshukuru Meja Semunyu kuandaa hii fight fresh, na nikipenda kushukuru vyombo vya habari, na vile nikipenda kumshukuru kocha wangu Mazimbo chini ya usimamizi wake mzuri kabisa, na nikipenda kumshukuru mamangu mzazi. Pia nikipenda kuambia mapromota au Meja Semunyu, mimi nilikuwa naomba hii mechi irudiwe Dar es Salaam nyumbani, itakuwa vizuri sana. Akirudia nyumbani, hata ikiwekwa title itakuwa fresh. Na waahidi mashabiki zangu nitaonyesha kazi nzuri, nitafanya vizuri.
Mchanjo, miongoni mwa mechi ambazo zilikuwa zikigusa hisia nyingi za mashabiki ndani ni moja ya game zenu. Pengine hii ni siri ni ipi kati yako wewe na Mchanja?
Siri ya mafanikio na mimi nasema ni kipaji. Ndio maana mimi napenda kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, sababu kipaji ujue kinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aliumba mbingu na ardhi na akatumba sisi, hivi ni vipaji. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na vile nikipenda kumshukuru mama yangu mzazi, ni baraka zake tu na kudra zake mpaka sasa mimi nimefikia hapa. Kwa hiyo vile vile nikipenda kuambia mashabiki wa ngumi kwamba mimi niko vizuri, niko fiti. Na huu ni mchezo, sababu sio bondia mimi wa kwanza kupoteza wala kupigwa. Mabondia wengi sana wamepoteza, wamepigwa, hata mabondia wakubwa wakina Manny Pacquiao, wakina Tyson nao vile washapoteza. Kwa hiyo hii ni mchezo, yeye kwamba atajipanga, ataona kwamba najirekebisha makosa yangu kitu gani, na huyu mtoto na uhakika akija Dar es Salaam hawezi kutoboa wala hawezi kumaliza. Tamteningia fresh sana. Kwa hiyo mimi nikipenda kumwambia Meja Semunyu, hii fight aiandae tena Dar es Salaam nyumbani.
Mara nyingi watu wengi ambao huwa wanashindwa kwa pointi huwa hawakubali au waridhishwi na matokeo ya majaji. Wewe katika hili umeridhishwa na hizo pointi ulizopewa na akashinda mpinzani wako?
Mimi kama mimi siwezi kulizika, ila kutokana ni mchezo, na mchezo ujue sio uadui wala sio vita. Huu ni mchezo. Dogo majaji wao sisi tumepigana, waliona wameona. Nadhani wanajua ngumi wameona nani kapigwa. Kama nimepoteza sawa, ila wanajua ngumi wameona. Majaji wametoa matokeo. Kwa hiyo mimi sina upinzani wala siwezi kuongea lolote sababu majaji wapo chini, wao ndio wameamua mchezo.
Tumeona mpinzani wako alikopo anaacha gadi yake chini muda mwingi, lakini ulikopo unashindwa kukigusa kichwa chake. Shida ilikuwa ni nini?
Kwanza kwa anisumbua, ni mfupi sana. Ni mfupi sana. Kwa hiyo kidogo alikuwa ile kidogo ilikuwa ni mimi imeendelea sababu mimi nishazoea kupigana na mabondia warefu. Kwa hiyo vile ni mchezo tu. Kwa hiyo yani sina mengi sana kwamba mimi kwa naomba mechi irudiwe Dar es Salaam. Ikirudiwa itakuwa vizuri sana.
Mchanjo na Mchanja, watu wengi wanahisi nyinyi ni ndugu kwa muonekano na kwa namna ambavyo mnapigana ni kama mna mawasiliano hivi. Huwa mnazungumza kabla ya pambano?
Hapana, hamna kuzungumza wala nini. Hapana, ila ni vipaji tu. Ndio maana nikasema ni kadiri zake Mwenyezi Mungu tu.